XO. Kisses and Hugs.
Huenda ikawa inaonekana kama wanawake labda ndo wanao wenye kulegeza sana kwenye masuala haya ya kuonekana kama kucheat. Na mi naweza tu nikauliza kwa upande wenu, kwa sababu sisi mpaka tunafikia tuna flirt hivyo, ina maana nyinyi kuna vitu pia ambavyo vinakuwa haviko sawa kwenu.
Mhm.
Mimi kama namuona labda mwanaume mtanashati, mimi mpenzi wangu ana kitambi. Mi namuona pale yule na bodybuilding yake yuko fresh nini, ananukia vizuri, huku mpenzi wangu hata kunyoaga ndevu anyoagi ndevu. Yaani mpaka mimi ndio ni force hizo. Mpenzi leo nenda saluni, nywele ukae sawa nini. Ana flirt na mimi, nimeingia mahali na kunywa juisi yangu, anaongea na mimi vizuri, ananijali kwa kunijulia hali, mbona unaonekana, yani yeye mpaka mtu wa nje anaanza kuona mazingira yangu halisi. Mbona kama una stress, mbona kama uko sawa. Anatengeneza mazingira ya kunifanya ni relax kwa wakati ule ambao mimi nakuwa niko maeneo fulani. Lakini tengeneza na wewe hayo mazingira kwangu mimi kunifanya nijisikie malaika.
Lakini wewe ni mwanamke, kwa mwanaume ni kama wizara, unatakiwa kutengeneza hayo. Kama hakuvutii, ulimpenda mwanzo.
Sio kwamba nivutie, unajua hii iko kwa upande zote. Mkishaingiaga kwenye mahusiano au kwenye ndoa, kuna vitu ambavyo huwa mnavichukulia ni kawaida. Yaani kuna vile vitu ambavyo mkiwa mnaanza mahusiano mlikuwa mnavipenda kuvifanya ambavyo vilimvutia hata mtoto wa kike akaingia na wewe kwenye mahusiano. Alafu mnapokuja kuingia mnachukuliana poa kwa sababu tayari si unajua ni wa kwako. Hivyo ndio ambavyo vinapelekea mtu anaanza kuflirt around na mtu mwingine.
No, tatizo George, yani wanawake hawaongei. Unajua sisi tunaishi kinafiki sana.
Sisi tunaongea bwana, tunaongeaga sana.
Nakupa mfano, mi na swaiba wangu, rafiki yangu sana kipenzi. Kama unaniona huko utaniwia radhi. Swaiba wangu alikuwa anaishi na mkewe. Sawa? Anza mahusiano, maisha yameenda. Jamaa kweli maisha ya ndoa hivyo kama alivyosema kujisahau, mwili kwa unakuja. Sawa? Kumbe mwanamke hapendi design zile, anapenda mambo fulani hivi, vijana wavaa nguo vifungo vinafunguka mpaka hapa vile, kuonyesha onyesha maumbile yao.
Watu fulani, mwili fulani, kuna macheni nini,
Anapenda watu wa vile. Kwa hiyo ikafikia maisha yao ya ndoa akamsaliti mtu wake, sawa, na kijana tu ambaye hana mbele hana nyuma, kisa tu ana muonekano ule. Wakaachana. Bahati mbaya iliniuma sana, lakini sababu kaja kujulikana ni yule kijana. Jamaa wangu akagundua, akamwona yule kijana na kumbe ndio vijana wa vile. Basi mchizi akawa na kisasi. Bwana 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 bwana.
Akaingia naye gym nini,
Aja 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 aja.
Aliingia gym naye.
Bwana, vyuma vilipata shida hivi.
six pack,
Niamini mimi bro, kwanza ni mpenzi wa mazoezi. Kipindi kile alikuwa anapenda kawaida, lakini mara baada ya kujua sababu akavipenda sana. Sasa hivi ana muonekano mzuri kwa mujibu wa wasichana wanawake wao, six pack muonekano wao yuko katika staili ile.
kwa akalipiza mara mbili na
Sawa? Maisha yameenda, bahati mbaya walizaa au nzuri walizaa. Kwa hiyo yule sasa mzazi mwenzie anataka ile situation irudi kama zamani, tulee mtoto, jamaa ndo kagaili hataki, ana move forward. Complain, lakini kumbe nikaja kugundua kumbe hivi vitu vingeongeleka. Yaani angawa mpenzi wangu bwana, hapana, hicho tutagombana. Nataka hivi hivi na hivi na hivi. Kama kinaweza kurekebishika, kinarekebishika.
ni kweli,
Hakuongea. Kwa nyinyi mnakuta solution baada ya kuongea unafanya kivitendo.
lakini Tira
Ngoja kwanza. Yaani mimi uniambie kwamba unapenda nikiwa na mwili mzuri, mimi niende mazoezi, lakini muda ambao mimi naenda mazoezi kuutengeneza mwili wangu upende, we uko baa unakunywa zako bia, alafu unategemea mimi na mimi niendelee kuwa tu na feelings zile zile.
Sasa ndio maana nikasema tunaongea wakati mimi nishato wewe. Uje siku umekaa na mtu wako unaambia la kidomo kinanuka hicho. Mimi mdomo. Wewe mwenyewe wewe anakwambia tu makuzi makuzi tu.
kuwa open, Si ndio nasema kuwa open.
Na yeye kuna kitu ambacho anakionaga kwako anakosaga upenyo wa kuupenyeza. Hapo hapo anakipenyeza. Mwenyewe unajionaje vile. Ukiamkaga yani anajua vile.
Hiyo inatokea vitu vingi sana,
Kwa hiyo wakati huo unamwambia kwamba hiki mimi sikipendi kwako, sipendi. Kwa hiyo ataona kweli, lakini kweli mimi pia wewe kwako una A B C D. Wewe naye bwana rafiki yangu. Mmoja tu yani style yako ndio ile ile tu yani mimi pia sipendi. Unaona unyumbuki. Anakupa hapo. Kwa hiyo atakuachia assignment, umemwachia assignment. Kwa wakati wenu kila mtu anafanyia kazi kitu ambacho mwenzie hapendi.
amemwambia.
Ikiwezekana mkutana hapo mna solve matatizo. Wewe umekaa kimya, unatafuta kijamaa kinamaliza. Mimi sikwambii bwana mama unyumbuki mama sielewi.
Sikwambii. Naenda kutafuta plan B huko. Wote tunachiti, tunaleta maradhi. Lakini mimi nikikwambia, my dear. Wewe naye mzito. Uzito wangu yani unyumbuki.
Inawezekana mkatafuta solution kwa pamoja.
Itakuja nasema keep it stupid but serious, eh?
Yeah.
Nakwambia kwa mfumo wa masiala masiala, lakini nagonga nikiondoka nasema wewe mpumbavu kaniambia mimi sinyumbuki. Utatafuta darasa pa kunyumbukia, kwa hizo utaingia Google, utampigia simu kunju wako. Shida ndo hii blaza, vicheni party vinaharibu watoto.
Kwako unasemaje? Ni kweli kufunguka pia inaweza ikawa ni dawa ya kuzuia kucheat.
Ni kweli communication inatakikana sana kwenye mahusiano.
Na ndio maana hata mahusiano mengi yaliyovunjika, na kama unavyozungumza Richard, watu wengi hawazungumzi.
Yeah.
Kitu kinakukera. Ni kama hivi ambavyo tunazungumza tangia awali. Unamkuta mpenzi wako ndio anachati. Hujui anachati na nani? Muulize basi kama ikiwezekana. Sio unaona toka pale unaona unaenda kufanya mengine.
Uende uulize au ndo unaenda kukabia chini unaitaka simu?
Unajua George, umesikia wanasema kumrinda mwanamke sawa sawa na kuilinda bahari. Sawa? Eh? Unaweza ukalinda Coco Beach, wenzio wanaoga kule Gymkhana.
Hapo sasa.
Umenisoma? Eh? Halindiki. Sawa? Yeye pia inabidi hajitunze, sawa? Perceptions zikoje? Kila mtu ana cheat. Mimi naamini hivyo. Kila mtu ana cheat, mwanamke ana cheat, mwanaume ana cheat. Ila nadharia nzuri ni ipi? Mimi ni cheat ninavyocheat huko, mpenzi wangu huyu asione, asihisi, wala asichukulie tofauti wowote ule. Sawa? Pia huyo msichana acheat anavyocheat, mimi mpenzi wake nisione mabadiliko wala tofauti wowote ule. Kwa mfano, mpenzi wako anapenda kushika simu yako. My dear, cheat unavyocheat, mpenzi wako akitaka simu mpe.
Mpe.
Yaani tengeneza mazingira ya cheaters wenzio huko kwenye simu isiwe tatizo.
Na nilikuwa nataka niseme.
Mimi mpenzi wangu hapendi naongea na simu usiku. Kwa hiyo huyo ninaicheat naye, yani kile kitu ambacho mpenzi wangu anapenda kufanya, hatakiwi kuona mabadiliko kwangu kwenye kucheat. Umenisoma? Kwa hiyo sasa ushida unapokuja sasa, ukicheat unabadilika. Na unapobadilika sasa unikute mimi mwongeaji au nagubu?
Kwetu sote au kwa wanawake? Kwa sababu sijui ukasema hiyo hali inatokeaga kwa mwanamke tu.
I mean tunabadilika kote.
Kwamba
Yaani na
Kwa hiyo ikitokea sasa mwanaume labda mke anabadilika, atamwambia kuna watu juu very smart, wanamuita kuna ABCD sipendi.
sawa.
Mwenzangu mimi ninagubu. Nakuangalia na kugoogle, na ngoja nikunyoshe. Na cheat.
sasa je, lakini kuna faida yoyote kwenye kuboresha mahusiano kucheat? Kuna faida au hamna? Na kama ipo,
Faida ipo bro, usichukulie poa.
kwa upande gani?
Kwenye kucheat
Kwa upande gani?
Faida ipo, usichukulie
kwa
Kwa upande
poa.
wanaume labda, sio kwetu, sio kwa wanawake, hapana.
wote wawili? Hata si kwa mwanaume mwenyewe nakuunga mkono.
Bro.
Sisi kwetu ina faida
Kwamba unajifunza nini huko ukienda kucheat?
vipya vingi, kuboresha maboresho.
Vipi hivyo ambavyo hukujifunza? Kwani si uniambie hata mimi pia tuboreshe wote.
Ndio, inawezekana tunakuambia tunaongea kila siku, lakini kuboresha zaidi lazima tukapate depo kidogo.
Tunaingia George hapo, tunaingia katika masuala ya imani. Kwa mfano sisi Wakristo wanasema mkeo mmoja, moja jumlisha moja jibu lake moja. Haibadiliki hiyo, si ndio? Waislamu wanaruhusiwa kuoa mpaka wake wanne. Kuna sababu pale ipo. Lakini hawa wako huru, hawa tusiongelee. Tuongelee imani nyingine, Wakristo. Mke wangu mmoja ndio nishakoa tila. Kibonge hivi, mashallah. Kwa hiyo ili kwa mfano hii kachomoa.
Mimi sio kibonge bana.
Kwa mfano, si ndio?
Pale ambapo hutaki kusikia, pale ambapo hutaki kusikia kibonge.
Labda nimeoa mke wangu labda mke wangu mnene au mwembamba, nimemweka ndani. Let's say mwembamba, nimemweka ndani. Hapo nakupa advantage za kucheat, nimemweka ndani. Si ndo baba, ndo let's say ndo pilau langu. Nalila kila siku. Ili maisha yaende kiafya lazima nibadilishe msosi. Kwa hiyo nikitoka nje, kila baba kila siku pilau hilo hilo.
Litakukifu. Litakukifu. Litakukifu.
Asante.
Sinategemea na mapishi bwana. Unaweza ukawa unakula mchele wako ni mapishi tu ya kila siku basi inakuwa imeiva.
Bana wewe. Kwa hiyo George, hold on. Maana yangu hapa ni ipi? Maana yangu
Kifu lazima.
kwamba ikitokea wanasema huwezi kununua t-shirt ambayo inafanana kila kitu na t-shirt yako ya ndani. Hauwezi. Kwa hiyo kama mke wangu yuko hivi, ikitokea bahati mbaya nimecheat, nitacheat labda na msichana mwembamba. Kwa hiyo nikicheat msichana mwembamba, sina maana kwamba nitaendelea kucheat. Nikicheat kule nikirudi nyumbani, mke wangu si mnene.
Umebalance diet.
Kwa hiyo nitazidi kupenda sababu napiga miguu yote. Hiyo advantage.
Umebalance diet. Hapo umebalance diet.
Hapo na balance.
Nyinyi balance, nyinyi
Unakuwa hauna kipya.
Hiyo advantage, hiyo advantage.
sio poa, sio poa kabisa.
Kwa hiyo ina maana mbili, yani wanasema ona jema kwenye kila baya.
Kwenye kila baya kuna jema lake pia. Tusichukulie tu hivyo moja kwa moja. Kwa mfano mimi, kuna mwingine sasa tunapenda, yani mwanamke wako kidogo usikie kashikashi kidogo, yani kidogo yuko tu hivi rafiki yangu, yani usikii leo kuna mtu aliyeti simu yake unaishika tu muda wote. Ukishika simu yake ipo tu unaiacha, yani hana password hana nini.
Ah, hiyo ndo nzuri. Hiyo ndo nzuri.
Sikiliza bro, sio nzuri, haipendezi.
Hiyo ndo nzuri.
Kuna wakati inahitaji kashikashi mahusiano.
Ah, hiyo ndo nzuri.
Kwamba
Mwanamke abidi atulie,
okay, katulia wewe.
awe free.
Wewe simu yako ashike asishike.
Sasa inategemeana tumezoeshana vipi.
Yaani haya yote mnayozungumza hapa, mwanaume anakuwa mkali sana kwenye simu ya mwanamke wake, alafu kwa mwanaume yule yule ambaye anakuwa mkali sana kwenye simu ya mwanamke wake, na yeye huko ana majanga yake kibao.
Usichopenda kutendewa usimtendee mwenzio. Mimi of course, mimi kama mimi labda msichana wangu nishamwambia simu yake sitaki, simu yake siishiki.
Sasa tena unakuwa mkali kabisa, huyu ni nani?
Umenifahamu? Simu yangu anapenda kushika. Namkazia sema yako nimeshika. Sio umeelewa? Oh, shika, mimi sitaki nikuzoesha haya mambo.
Kwa sababu unajua kabisa kuna matukio nayo kwako.
Hizo ni perceptions zako. Najua matatizo ya simu, najijua kazi zangu, najua mahusiano na watu wangu wa karibu. Kwa hiyo nikileta mazoea ya kushika simu yako, ukileta simu yangu, kuna mengine utakuja utaniuliza. Kuna mengine utachukua personal.
Yes.
Mimi kuna siku kashika simu yangu naye, shika. Kanipotezea dili. Kakuta namba kaichukua, kaisave kwake, kesho yake kampigia kule kaanza, ndo nani wako? Ndo nani? Dada akanipigia bwana, alinipigia mtu akamwambia huyo mtu wangu. Yes, sijapenda, amenipigia mambo hichi na hichi. Kumbe mkeo mkali, kuwa makini na mkeo basi fanya hivi na hivi.
Ni kweli.
Nimempoteza yule client.
Client ni wa kike wa kiume?
Wa kike. Of course Tira tumezoeana, sisi ni washikaji. Kwa hiyo kuna upuzi, chatting zetu kawaida.
Mpaka amepiga, mpaka alipokuja kupiga ile namba, ina maana kulikuwa kuna mazungumzo kidogo yalikuwa yana utata.
Uelewa
Au ni zile
Yes, uelewa.
uelewa tunaongea kwa kodi usikute.
Ni kweli.
Password zetu tutazijua.
Ni kweli. Tira.
Kuna mwingine anauliza huyu nani? Namuelezea anaelewa. Kuna mwingine haulizi. Yaani akichukua ni wanasema siku hizi mwanamke akija kufanya usafi nyumbani kwako anafanya usafi mpaka wa simu yako. Anafutafuta vumbi, anafuta mpaka namba.
Tira, kwenye mahusiano. Mahusiano yanavyoanza, mwanamke mara nyingi huwa anakuwa na hulka ya kuweza kutengeneza imani mapema kwa mpenzi wake. Na ndio maana mimi nishakuwa kwenye mahusiano. Of course alikuwa ni binti ambaye bado siku hiyo amekuja nyumbani, amefika pap, mimi nimekaa. Akachukua simu yake akaiweka pembeni yangu. Yaani nimekaa akaiweka kama hapa. Alafu akatoka akaenda kuosha vyombo, anafanya usafi nini. Akarudi akakuta simu yake iko pale pale alikoiweka. Mimi nimeshika zangu simu naendelea. Baadaye utasikia ananituma sasa. Chukua, hebu naomba niangalizie kitu fulani kwenye simu yangu. Hapa hivi hivi, umeona? Lengo ananiconvince niweze kushika simu yake. Sasa sisi wengine tulishakuwa kwenye hiyo misingi. Mimi Tira, weka hapa simu. Itaita hapa, mimi nitaiangalia tu.
Mpaka chaji ishe.
Mpaka chaji ishe. Mimi siigusi. Kwa sababu kuna ile nyinyi wanawake mnaitana mababy, mabae, su manini, manini, umeelewa?
Lakini yes, yeah.
Sometimes umemsave rafiki yako hivyo.
Ni rafiki yangu wa kike.
Sijui unaelewa?
Bu.
Boo.
Bu.
Pressure.
Sweetheart.
Unaona uzungu huo?
Sijui unaelewa.
Darling.
So ndo maana misingi hiyo ya kuweza kutengenezeana kuanzia mnaanza mahusiano. Simu sio kitu cha muhimu sana. Sio kitu cha muhimu. Chifu amezungumza pale namna ambavyo mnatengenezana mazingira ya kuheshimiana. Fanya mambo yako huko, mimi nafanya mambo yangu huko, tukikutana hapa mahaba ni uwe. Yale ambayo tumezoeshana tangia tunaanza mahusiano yasikate, kwa sababu yakikata ndio mwanzo wa kutengeneza
Question mark. Lakini mimi ninachokiamini, mwanaume bora ni yule ambaye anafanya maovu bila kukamatwa. Hujasikia vizuri hapo?
Bana, amini kwamba kuna namna nyingi sana ambazo unaweza ukazungumza tafsiri halisi ya kuchiti. Tumezungumza machache ambayo inawezekana kati ya hayo wewe upo kwenye mojawapo. Na hii ndio XO, tunazungumza mahusiano, mapenzi ili tuweze kufarijiana, tunafundishana, tunaelimishana pia, tunakumbushana pia. Hii ni XO, naitwa George.
Naitwa Tira.
Naitwa Richard Kizito.
The XO.